Vyombo vya habari, tuna promote kwenye magazeti, tuna promote kwenye mambo mbalimbali. Sio injili, yani kupromote sio vibaya, ila sasa una promote nini? Kama
kwa mfano kama tunavyofanya sisi, maana yake na sisi tuko kwenye vyombo vya habari, ndio, hizo social media tuna, lakini tuna promote nini?
ndio ndio, ndio
Ndio anachokisema, Tuko hapo, mjadala wetu ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, kuambia watu waelewe kwamba kanisa limetokea wapi, linatakiwa lifanye nini na linaenda wapi.
ndio hicho, ndio maana yake.
Maana mwingine anaweza kusema mbona na ninyi mko kwenye media hapa, kwa hiyo na ninyi mna promote.
Kwenye Mnaongea msichokifanya.
Na hata ukiangalia hata posti zetu, ukitembelea hizo mitandao yetu utaona sisi tunazungumza sana mambo kwa 100% tunazungumza mambo ya ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Watu wamjue Mungu, ndio maana tunasema wakoa ulimwengu sasa, ibada zinazoruka bonde la uzima kule kwa akaunti zetu mbalimbali. Sasa hivi unaweza kumkuta Mkristo anaposti jicho tu. Sasa hilo lina faida gani kwa
Halina faida.
Kopi kopi.
Au kope kope au makucha yake anaposti, na huyo ni Mkristo. Huwa ninawaambia afadhali kila siku kukicha, kama hauna content kama za kwetu hizi ndefu na kadhalika za mafundisho, basi wewe andika mstari wa Biblia kila siku. Kwani ni gharama gani? Kwani unautupia kwenye ukurasa wa Facebook?
Yohana 3:16.
Yes, hata kama hata kama utakuwa ni huo mwaka mzima.
Mungu aliupenda
Yes. Maana tunaambiwa imani chanzo chake ni kusikia na kusikia Kwa hiyo kadri mtu atakapopita, ah, huyu naye kaandika Yohana 3:16 ameshaliona.
kuja kwa neno. Upendo
Yes, upendo wa namna gani? Mbona huyu mtu kila siku anaposti hili andiko? Tunataka tuchangie.
Sasa pale kwenye utamaduni pale kuna jambo nataka niongezee kidogo pale kwamba sasa hivi ni rahisi sana naweza nikakuuliza kwamba je, kuna mziki gani wa dunia ambao kanisani haujaingia?
Mziki wa dunia.
Mziki gani wa dunia ambao Ehe.
mtindo wa mapigo.
Kama ni hizo singeli zimeingia. Yaani ni mtindo gani ama ni hiyo kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili kwamba ni mavazi gani kanisani hajaingia. Halafu lingine ni kwamba ni matukio gani ambayo kanisani bado hajaingia, kwa sababu kila aina mpaka mambo ya mengine ya kiushirikina yameshaingia mengine. Kwa hiyo jamii imeingia, imekuja ikavamia kanisa na kanisa likaliweka katika kipindi ambacho ni kigumu sana.
Vizuri sana.
Kwa hiyo haya ndio nilikuwa nachangia haya.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Elisha. Sasa ninaomba niende kwenye mjadala wetu ambao unajikita kwenye kipengele kingine. Nataka tuone watumishi wa Mungu hapa, tuingie kwenye maandiko tuone Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 hadi 47 na Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari ule wa 4 bila shaka. Naomba mchungaji National tusomee vizuri, alafu tuangalie hali ya kanisa hilo la kwanza katika hali ya maombi, neno la Mungu, sifa na kuabudu na ile fellowship, ule ushirika walifanyaje? Na haya tunaona mstari wa 47 unatuambia jambo kwamba Mungu akalizidisha kanisa Lilizidishwa kwa maana ya idadi, lilizidishwa kwa maana ya upako, lilizidishwa kwa maana ya nini?
kila siku.
Karibu tusomee kwanza tupate hilo andiko.
Asante sana Dokta, nashukuru. Nitasoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 42 hadi 47.
Karibu.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu.
Kila mtu Ndio.
akaingiwa na hofu. Ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba,